Mr. Jafet, dada Olo wametukusanya hapa kwa kushuhudia tukio kubwa kama hili. Wewe dada, wewe, kaka, wewe una mpango wa kutoroshwa wewe. Hebu angalia mazuri kama hayo utakayokuwa umeyakosa. Sasa sijajua wanaingia watu wakiashiria bibi harusi huwa ni ua. Inapendeza sana. Na huwa najiulizaga kwa nini wanaume huwa turushagi maua? Kumbe hebu angalieni kwa makini, mtu anaenda kukabidhiwa. Ila kaka, mtu ambaye hajafunga ndoa amekosa mengi.
Kabisa.
Amekosa mengi.
Subiri, nyamaza kidogo kwanza.
Kuna nini? Kuna nini kaka?
Wale wawili wanamwachia yule bibi harusi sasa.
Tena
wanaondoka, wanamkabidhi Wanakabidhi msafara.
nini tena? Au sio ng'ombe?
Wanakabidhi msafara kwamba wao kazi yao Imekwisha.
imekwisha. Imekwisha kaka. Mtu anapakita wake.
Sasa wanakabidhiana pale, wanaondoka wale.
naam, Kweli kaka.
Ehe.
Wow. Mbona amepiga tena magoti? Amekaa au? Amesimama kaka.
Oh,
Oh. Semeni amina. Semeni amina kubwa.
Hao ndio wenye shughuli sasa. Waliotuleta hao watu wamependeza sana.
Alafu analingana hata urefu.
Alafu namuona mwanaume kafuga ndevu kama za Haruni.
Ala.
Mwanaume
Ala. Wow.
Namuona harusi anapendeza kweli kweli, anatabasamu. Ndevu zake kaziweka vizuri kweli kweli, ndevu kweli kweli. Sio ndevu za kitoto.
Alafu hivi umeona bibi harusi kaka?
Nimemwona.
Amependeza hajapendeza?
Amependeza sana sana.
Hivi kaka, unamwona vizuri wewe mwanaume?
Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ibada ya leo. Tunakushukuru kwa sababu umetupa uzima, umetupa afya, umetupatia nguvu. Na hata sasa Bwana, tunapokuja kwako, tunakusihi tukanyenyekee katika kiti chako cha enzi. Tuhurumie watoto wako, na masaa haya jioni Bwana, sifa, heshima, utukufu, mamlaka vikatoke kwako. Asante Yesu kwa sababu wewe ndio watoto wako wamekuja kwako, na wewe ndiyo njia, kweli na uzima, na kila ajaye kwako hutamtupa kamwe. Asante kwa neno lako kwa jioni ya leo. Tunapoenda kwenye ibada, ninakusihi mpe hekima mchungaji anayeenda kuendesha ibada hii. Wabariki wasikilizaji, andaa mioyo yao, na yote yatendeke chini ya utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Tuipige panda Edeni. Vazi la harusi, panda ya harusi, piga, tuipige panda. Tuipige panda Edeni. Ni furaha kubwa leo kurudi Edeni. Jafeti na Olo leo wakifunga ndoa. Ni furaha kubwa leo kurudi Edeni. Jafeti na Olo leo wakifunga ndoa. Nani awezaye pata mume mwema au mke mwema? Omba, omba kwake Bwana. Omba kwake Bwana utapata. Nani awezaye pata mume mwema au mke mwema? Omba, omba kwake Bwana. Omba kwake Bwana utapata. Jafeti na Olo wakifunga ndoa.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wapendwa, maharusi hamjambo? Leo ni siku ya Jafeti na Holo. Ni siku nzuri sana kwa ajili yao. Nawapeleka kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Fungu ni sura ile ya 8 fungu la 3 na la 7. Wale ambao wana Biblia zao, Wimbo Ulio Bora sura ya 8 fungu la 6 hadi la 7. Itie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Bwana asifiwe sana. Niite somo hili miali ya Yahu bustanini. Miali ya Yahu wapi? Bustanini. Nadhani mimi nilivyoiona, hili fungu ndio fungu kuu la Wimbo Ulio Bora. Na miali ya Yahu, Yahu inatokana na neno la Kiyahudi Yahwe, ila limewekwa kwa kifupi. Kwa hiyo anaonyesha kwamba mazingira ambayo ndoa inaweza kusitawi ni mazingira ya bustanini. Bwana asifiwe sana. Mazingira ya wapi? Kwenye bustani. Kwa hiyo lakini ni mazingira ambayo Mungu ameiandaa. Mungu ndiye anayefanya ndoa iwe na furaha. Mungu ndiye anayefanya ndoa iwe na upendo. Mungu ndiye anayefanya ndoa ipendeze. Tena katika Waebrania inasema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Lakini wazinzi na waasherati Mungu atafanya nini? Atawahukumia adhabu. Kwa hiyo hatutaki tufike huko. Tunatamani kila mtu aingie mbingu ya kweli.
Kwa hiyo ndoa ni mbingu ndogo, maandalizi kwa ajili ya kuingia ile mbingu kuu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nini maana ya miali ya moto wa Yahu? Miali ya moto wa Yahu katika hitimisho la kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni kuonyesha ya kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji nani? Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye asili ya upendo wa kweli, ule upendo wenye wivu katika ndoa zote. Katika ndoa zote huwa kuna kawivu kazuri, ila usipitilize. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu awepo. Mimi najua Paulo anatakiwa ajue kwamba huyu jamaa ana kawivu wivu, lakini Mungu mwenyewe ndiye ana wivu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakapoharibu ndoa umemtia Mungu hasira na wivu. Sasa anasema pendo la ndoa tangia Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, Mungu ndiye aliyeasisi. Mpaka Wimbo Ulio Bora tunakutana na penzi kati ya Suleimani na Mshulami katika nchi ya Israeli. Lakini bado tuko kwenye safari hadi kwenye pendo la milele kati ya Mungu na watu wake katika bustani ya Edeni iliyorejeshwa upya katika mbingu mpya na nchi mpya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni harusi, inaitwa harusi ya nani? Ya mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ile miali ya Yahu bustanini inadhihirika katikati ya walinzi wawili wanaitwa makerubi. Makerubi. Kwa hiyo jina la Yahwe ndiye Mungu aliyejifunua kwanza katikati ya panga za moto zinazowaka za makerubi wanaolinda njia ya kuendea mti wa uzima katika bustani ya Edeni. Unaona? Kwa hiyo miali ya Yahu bustanini, mwako wake ule upendo wa kweli, asili yake ni uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye upendo. Mungu anaitwa nini? Pendo. Kwa hiyo hapa tunaona watu wawili, huyu anaitwa Jafeti na mwingine anaitwa Holo. Kija Sai Jafeti, mapinduzi. Leo kutakuwepo na mapinduzi. Haleluya. Jafeti mapinduzi, Ndegea. Bwana asifiwe sana. Ni siku yao maalum ya kufanya mapinduzi, watengeneze serikali yao. Serikali ya zamani inapinduliwa leo kwa sababu wazazi wamemaliza kazi yao. Bwana asifiwe sana. Serikali mpya inaenda kuundwa ya Bwana Mapinduzi mwenyewe ambaye anaitwa Jafeti. Bwana asifiwe sana. Na mwenzake msaidizi wake anaitwa Holo. Bwana asifiwe sana. Nilimwambia tu bwana, kule kukutana kwenu huko chuo kikuu cha Yudo kumetuletea sisi dunia hasara, maana jamaa anachukua kifaa leo anaondoka naye, anaacha Dumila kunakuwa na hali ukiwa Holo. Holo wametuachia Holo. Jamaa kaondoka naye, kachagua kile king'avu cha Dumila kaondoka nacho, kapeleka Dodoma, Idodomia, naenda kukaa naye huko na kufanya naye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninachowaasa wapendwa washiriki wote na maharusi pia pamoja na wageni, ndugu jamaa na marafiki, ni kwamba hili jambo aliliasisi Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni jambo zuri na amelipamba, lakini amesema hivi, ili lipate kuwa katika uzuri uliokamilika, mumruhusu Mungu mwenyewe akae kati yenu. Bwana asifiwe sana. Mruhusu miali ya moto wa Yahu ukae katika bustani ya mbingu ndogo ya familia yenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jafet, unanielewa au unawaza mengi sana? Holo. Yaani Holo na amefunikwa na mabarakoa. Kwa vijana nina ujumbe mmoja tu kwa vijana hapa. Naenda kusoma sasa hivi. Anasema Vijana mpo? Hilo fungu linalofuata ili la nitie muhuri moyoni, hilo linawahusu Jafet na Holo. Ule moyoni kule weka muhuri kitu cha moyoni. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu mwenyewe ndiye anajaza moyo, anajaza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini Holo na nani wataelewana wenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema kwa vijana, anasema kwetu sisi tuna umbu mdogo. Kwetu sisi tuna nani? Umbu. Sio umbu yule wanayeng'ata, ni binti mdogo, wala hana maziwa, yaani yale maboliboli yale hajawa makubwa bado, visaa sita ndio vinawaka hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema hivi, tumfanyieje umbu letu siku atakapoposwa? Tumfanyieje umbu letu siku atakapoposwa? Bwana asifiwe sana. Tumfanyie nini? Sherehe. Haleluya. Hilo ndio jibu sahihi. Kwa hiyo nimeona hawa mapromota hawa wanasema, jamani vijana msituaibishe, msituane ovyo, tufanye sherehe. Haleluya. Kwa hiyo anasema akiwa tu ukuta tumjengee buruji za fedha. Akiwa ni nini? Ukuta. Tumjengee buruji za buruji ni gorofa, gorofa ambayo imejengwa matirio yake ni fedha. Haleluya. Haya, kama ni mlango tayari tumuhifadhi tu kwa mbao za mierezi. Sasa mmeelewa eh? Mbao za nini? Wewe utachagua nyumba gani kama wewe ni kijana? Sasa kwa sababu ametushauri hivyo, Sulemani anasema hivi katika wimbo ulio bora, ili kuwafanya vijana waweze kuvumilia. Anafananisha bwana harusi na bibi harusi wake na marhamu iliyomiminwa. Haleluya. Jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Bwana asifiwe sana. Harufu ya upendo wa Kristo, mwana kondoo wa Mungu, bwana harusi wetu anayekuja upesi, na sisi pia tuwe kama marhamu. Haleluya. Lakini anasema pia mfuko wa manemane, hiyo nayo ni marashi ya aina nyingine, inaitwa nini? Manemane, zawadi ambayo mamajusi waliileta kwa Kristo pamoja na manemane. Kwa hiyo tumtolee zawadi Yesu atakaporudi mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema pia anafananisha Masihi na kishada cha maua ya hina huko Engedi. Haleluya. Simaona wapeana maua hapa, kishada cha maua na mizabibu ya huko Engedi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuombe Mungu atujaze utakatifu, upendo na furaha, uzuri wa tabia ya Yesu Kristo, ambao ni uzuri wa ajabu unaozidi maua. Bwana asifiwe sana. Na hatimaye atuwezeshe kuzaa matunda ya kiroho, matunda ya kumpokea Roho Mtakatifu. Jazo Roho Mtakatifu nazaa matunda. Ndio maana nasema mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima. Bwana asifiwe sana. Mzabibu mwema. Matokeo ya kuungana na Kristo daima kwa njia ya maombi kila siku na kusoma neno la Mungu na kufanya kazi ya Mungu huko mnakoenda, yatawafanya mzae matunda ya watoto wazuri na matunda ya kiroho yatokanayo na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio miali ya yao katika bustani. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema Masihi pia anaashiriwa na waridi la uwandani na nyinyoro ya bondeni. Waridi la bondeni, ile nyota, nyota ya asubuhi, moja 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 kati ya mae popote pote. Bwana asifiwe sana. Mashuhuri miongoni mwa elfu. Bwana asifiwe sana. Yesu anapokuja kumtoa bibi harusi wake, anakuja kama shujaa mashuhuri. Leo Holo anaenda kutwaliwa na mwenzake, kunyakuliwa na huyu jamaa anaitwa Jafet. Haleluya. Usimuone mwembamba, huyu ana uwezo wa kukubeba na kukimbia na wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa bado ninarudi kwa vijana. Anasema mpendwa wangu ni kama paa au ayala apendezaye.
Akimaanisha ni mzuri, ni mwaminifu, ni mwenye subira na mwepesi wa habari njema inayofananishwa kwa manukato ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Mungu awafanye kuwa waaminifu katika agano lake na katika agano la ndoa, agano la milele na agano la maisha. Agano la milele ni agano mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, na agano la ndoa niwe nawe tangu sasa hata milele mpaka kifo itakapofanya nini, inaitwa agano la maisha. Unaona, wanatakiwa wawe wazuri kitabia na kwa muonekano pia. Kama yule mnyama anaitwa paa, ni mnyama msafi. Kwanza yule mnyama ukimwona ni mzuri, alafu anakimbia kama kulungu, ayala apendezaye. Vivyo hivyo na sisi pia Mungu atufanye kuwa wepesi kukimbia kama kulungu, sio kupeleka umbea, bali kupeleka habari njema. Bwana asifiwe. Sio gossip, ni gospel. Haleluya. Habari njema ya wokovu na ufalme wa mbinguni kwa mataifa yote, kama vile Masihi wa Mungu alivyoweza kufanya huduma katika vijiji vyote vya Uyahudi na Galilaya. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema kwa paa na kwa ayala msiachochee nini mapenzi mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Bwana asifiwe sana. Vijana semeni amina. Ahe. Kwa wanandoa, huyu paa na ayala pia ana ujumbe kwa wanandoa. Huyu paa na ayala ukisoma katika Mithali sura ya 5 fungu la 15 hadi 16, kwa wanandoa paa na ayala anamaanisha nini? Mithali sura ya 5 Mithali sura ile ya 5 fungu la 15 hadi 19. Hebu sikiliza hapa. Anasema unywe maji ya birika lako mwenyewe, unywe maji ya birika lako mwenyewe, na maji yenye kububujika katika kisima chako. Haleluya! Je, chemichemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemichemi yako ipate kubarikiwa, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye na paa apendezaye. Haleluya! Maziwa yake ya kutosha siku, hamaanishi maziwa ya ng'ombe, tunaelewana eh? Na kwa upendo wake ushangilie daima. Haleluya! Hebu ndoa zote semeni amina.
Amina.
Haya, na kwa wazee ujumbe ni ule ule, na kwa vijana ujumbe ni ule ule, kwa ndoa ujumbe ni ule ule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo cha kufanya, ruhusu Roho Mtakatifu aweke muhuri wa tabia ya Yesu katika mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Unajua Masai akitaka kuweka alama ng'ombe yake huwa anatumia vitu hivi viwili. Alama ya kwanza anatumia kisu. Kisu unachanja chanja masikio, unaweka alama. Kwa mfano mimi ukoo wetu unaitwa Laiser. Sasa unatengeneza alama ya mikoche, endukai. Endukai. Ile ndugai ni neno linatokana na Kimasai, endukai. Unaweka alama ya masikio. Haleluya. Kama mikoche hivi au mitende, ule mti mrefu ambao unatengeneza madafu yale madogo madogo. Bwana asifiwe sana. Halafu anaweka na muhuri wa moto chuma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumia hizo silaha mbili rafiki yangu. Weka alama kwenye masikio, kisu ni ulimi wako. Mwambie maneno mazuri mazuri mazuri, ataondoka anabeba alama yako daima. Haleluya. Nyingine unaweka muhuri wa moto. Bwana asifiwe sana. Hata sahau maishani. Haleluya. Sasa mimi nimemaliza, ujumbe umeishia hapa. Bwana awabariki. Tunaenda kuingia kwenye hatua ya pili. Bwana asifiwe sana. Sasa ninaenda kuwaapisha haraka vijana.